Salamu, ni kusalimu mwanamichezo popote ulipo, karibu sana Mgodini, sehemu ambayo tunazungumza yaliyo ya kimichezo kila iitwapo leo. Ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya mashabiki wa soka kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunafahamu tetesi za usajili ni nyingi na tayari baadhi ya nyota wameshakwisha kutambulishwa kwenye timu zao ambazo wanakwenda kutumikia msimu unaofuata. Wakati wa thank you umeshakwisha na sasa ni wakati wa tetesi za sajili na jezi. Tayari kuna timu ambazo zimeshaanza kuzindua kama Young Africans tayari wamefanya hivyo. Niko na Mashaka Pinga hapa, mzee wa Utopolo, unamfahamu, sio mtu mgeni kwako. Lengo ni kupata maoni yake kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo msimu unakaribia kuanza na kipindi hichi cha pre-season, nini ambacho anakiona, matumaini yake, matarajio kuelekea msimu unaofuata na vingi ambavyo tunakwenda kuzungumza leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama picha na kupa Olivin Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo toka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru K4S Security, wataalamu wa ulinzi ambao wanatuhakikishia si ulinzi bora wenye uhakika zaidi ya 100%. Nazungumza na Mashaka hapa. Karibu sana, utaenjoy. Una vingi vya kujifunza. Mashaka, assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Huko kwingine mimi waga nashindwa. Kwamba nikifanya hivi muda si mrefu tunaanza kuwachinja tena, kwamba tunarudisha tena kwamba mateso na vipigo viko pale pale, na ndio maana nilivyoanza tu nikapiga pap kwamba muda si mrefu ule uwanja wa machinjio unarudi tena. Wazungu wanaita I'm coming, Waswahili tunasema karibuni.
I'm coming.
Wazungu wanaita I'm coming, sio Waswahili tunasema karibuni kwenye uwanja wa machinjio. Kwa muda si mrefu maumivu yanaendelea tena.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimekuona nimefurahi, umevaa uzi mpya bwana. Majuzi tumetambulishwa, unao wa kwako, afu na hii filimbi hii ya nini Sheikh?
Hii filimbi bwana, unajua siku zote nakwambia kama unapita mtaani unaona watu labda kwa mfano umepita hapo barabarani unaona watu hamna. Sasa inatakiwa uamshe, wanaita la mgambo la mgambo. Sasa mimi kwa sababu ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga nguli kabisa, rais wa wote Tanzania. Sasa mimi nikiwa kama rais, unajua rais anapozungumza na anapovaa kitu ambacho kinamlenga shabiki au mwanachama aliyekuwa pembeni, sasa yule inatakiwa umwamshe. Unaweza kukuta mtu mwingine yupo bize kwa sababu Golden Denif imezinduliwa, kwao nimetembea nacho hiki kinawaamsha kwamba unaona kwamba huku mtaani mambo ni moto moto, heka heka. Unaona? Kwanza usiseme jezi tu, sema uzi kutoka Ikulu. Uzi kutoka Ikulu. Kwa sababu ukiangalia katika dunia yetu ukizungumzia masuala ya mpira, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuzindua jezi ndani ya Ikulu ikiwa na marais watatu. Yaani rais wa klabu na rais wa nchi. Unaona bana? Sasa kama jezi imezinduliwa ndani ya Ikulu, imezinduliwa na marais watatu. Hii jezi ni OG, super OG kabisa. Hii ni golden denifu. Yaani sisi Waswahili tunaita madhahabu, sasa wazungu wanaita golden denifu. Na ukitaka ujue jezi ambazo zimezinduliwa kwa msimu huu golden denifu, ukija kwenye hizi logo za hivi vilabu, zamani walikuwa wanaweka kitambaa hapa, alafu wanaandika labda nembo ya klabu na huku naweka mdhamini. Lakini ukiangalia msimu huu umebadilika kidogo. Kwa mfano, naweza nikakufunulia hapa hapa. Nafunua jezi ya ndani, ndio ujue kabisa jezi ya msimu huu ina utofauti na misimu yote. Hii ina nini? Golden Denifu, dhahabu ina kama silver. Sasa kwenye nembo ina kama silver na dhahabu siku zote ina silver. Sasa nakufunulia kwenye jezi ya zamani yenye kitambaa yenye logo ya klabu. Ndo nataka nikwambie utofauti ndo uko hapa. Unaiona hii? Hii ina nini hii?
Kitambaa.
Hii ina nini? Hii ina kitambaa. Hizi ndo jezi za nini? Za zamani. Unaona hii ina nini? Sasa nafunika. Huku ndo kuna yule mdhamini wa zamani. Sasa unahisi umeiona sasa hii logo ya Yanga ina alama ya nini? Ya kitambaa. Sasa unakuja hapa sasa, hii ni nini? Ina silver. Kwa hii ni gold. Na ndio maana ukiangalia kwa mbali hata kwenye kiza inawaka. Na gold siku zote uwaga inawaka. Hii ina nini? Hii ni gold and enough. Waswahili tunasema ize nini? Ize dhahabu. Unaona dhahabu. Unaona bana. Na mpaka huku unaona mdhamini huyu nao ameweka silver. Hii yenyewe silver. Sasa siku zote silver wakati labda imetoka kuchimbwa kwenye ile migodi.
Ni silver tena, hii si ni gold Sheikh.
Kwani gold na silver ndio yale yale au?
Gold ina maana ni madhahabu, silver ina maana ni kitu ambacho kinachong'aa. Sasa hata kule wakitoka kuchimba yale madini waga yanapatwa escort ya nguvu ya jeshi kwamba wanasindikiza mzigo wa maana. Na ndio maana Yanga wameangalia wale watoto wa Mudi wale wanazinduaga zile katapila zao zile, unakuta zipo zipo tu. Sasa ukiangalia hata uzinduzi wao unakuta hata mjumbe wa nyumba kumi unakuta hamna. Lakini ukiangalia Yanga imeenda kuzindua, wameona Yanga wakienda kuzindua Golden Nifu kwenye halaiki za watu aiti Mlimani City au popote pale, wanaona watoto wa Mudi wanaweza kupata donge, mwisho wa siku akaja wakaiba hizi jezi wakakimbia nazo. Na ndio maana Yanga kaamua sasa kwenda kuzindua Ikulu. Kama unavyojua Ikulu kunakuwa kuna ulinzi rufufu mpaka majeshi yapo pale.
Ulinzi nini? Ulinzi?
Ulinzi rufufu, unaona bana, yani lukuki, yani wanajeshi kama wote pale.
Rufufu maana yake nini?
Ndio maana imezindua na marais watatu. Na ndio maana ilivyozinduliwa pap Putin kasha oda huko.
Sawa.
Unaona bana?
Nimekuelewa Mashaka. Ngoja kwanza. Nina cha kuuliza. Umesunda hii jezi ya kwanza, hii inayofuata ya pili. Dar es Salaam hali ya hewa ni joto. Ukiacha na hiyo tuna miwani mbili juu. Mimi navaa miwani moja, ya kwanza ya pili. Hii ya juu kwanza nakinga nini? Alafu kwa nini umevaa jezi mbili?
Unajua mimi napenda sana kijani kijani. Kwa hiyo yani itafikia kipindi hata humu kwenye mikono unamuona nataka mote nitafute gloves zile nizibe.
Kama hii. Kama hii.
Unaona hii yenyewe naona humu mote humu bado mikono inafanyaje inaonekanika. Nataka nichukue gloves za Yanga zile namo nifiche. Unajua mimi itafikia kipindi yani. Kwa yani ukiona natoka kule unaweza kusema labda huyu jamaa labda ni bendera tu imepigwa na upepo sasa inapepea inatembea barabarani. Kumbe ni mtu anatembea huyu. Kwa hiyo nataka inafikia kipindi mimi ionekane mimi yani juu, yani full kijani kuanzia juu mpaka chini. Labda mpaka uje uniulize utasema ala kumbe huyu ni mtu. Kwa hiyo nataka ifikie kipindi hicho. Kwamba haya miwani nimeivaa, unajua mimi na miona hii hapa.
Toa moja, toa hiyo. Hiyo lova hiyo.
Hii hapa. Unaona bana. Unajua wakati ule mpira unaendelea uwaga nikiona labda mechi imekuwa ngumu, uwaga naichukua hii afu nafanya hivi naangalia vizuri. Unajua hii miwani nikiivaaga ndo naona, yani unamjua yule team wanaita Terminator yule. Kwa hiyo mimi naivaga hii miwani nakuwa kama Terminator, naona kwa mashuti ya mbali. Unaona bana. Na ndio maana kutaga tangia nianze kuvaa hizi miwani. Bwana hatujawahi kufanya mbambamba. Yaani kila anayekuja tunadufua tu. Na ndio maana wewe nifuatilie mimi mara nyingi. Na ndio maana mechi zote za Yanga zinavyochezwa miwani mbili sikosi, kwamba hii ni kama Terminator. Unaona bana. Kwa hiyo naona kwa mashuti ya mbali. Na ndio maana sasa tuna hata huu msimu ambao umeisha huu, unaona tumevunja rekodi. Kwa hiyo tunataka msimu ujao tena tuendeleze zile rekodi. Na hakika rekodi. Na kama unavyoona mpaka sasa unaona tumezindua Golden Leaf. Ni tunaendelea kuwakera mtaa pili na wanaumia kweli kweli, ni ubishi wao tu, tunaendelea kuwakera kweli kweli. Sasa hii haijaisha, tunasema ishi mpaka ishe. Kwa hiyo sasa wengine sasa hii ligi ilivyoisha, wengine tushakonda kwanza mpaka sasa hivi. Na ndio maana sasa nilivyoona Golden Leaf imezinduliwa, naona ligi ipo karibu. Ila kuna watu ligi ilivyosimama wanaona afadhali, lakini inavyotaka kuanza watu wanataka kuanza kulia huko.
Sawa. Mashaka, kipindi hichi ni kipindi ambacho mnatamani kuona timu zikisajili, timu zikifanya maingizo ya nyota wapya. Upande wenu Young Africans mpaka sasa ni Nickson Kibabage. Kwa watani zenu wameshuka vyuma hivi viwili vya kigeni. Haupati hofu?
Kwanza unajua kwenye usajili sisi hatuwaga tukurupuki kwanza. Sisi waga tukurupuki. Unajua siku zote ligi ikishakuwa na watoto wengi ila baba yuko mmoja. Sasa wewe angalia ile ligi ikiisha kwenye pande za usajili, hawa watoto hawa mara karukia huku, mara karukia huku, mara wewe siku moja fuga hata paka. Alafu mwekee labda bichwa la samaki, utaona karukia huku, mara karukia huku, yote yeye anataka kushindana na baba. Lakini baba sasa huaga anatulia na waangalia wale watoto jinsi wanavyorukaruka. Alafu naambia tukutane sasa sehemu ya tukio kwenye uwanja. Tukiingia kwenye uwanja kala tatu, kala nne, kombe la Golden Leaf watu wametangaza.
Mara mwisho mlikula nyie mbili.
Sasa nimekwambia hivi, sasa kula mbili tunaangalia nani kabeba kombe. Unajua unaweza ukashinda. Unaweza.
Kwa ushindi ni kombe, sio mechi tena.
Ala. Sasa hebu angalia hata kwenye mambo ya point. Mimi nina point nyingi, yule mwenzako na migoli mingi. Lakini sasa unaangalia mimi mwenye point kidogo nimebeba bingwa, lakini yule mwenye migoli mingi yule hajakuwa bingwa. Na ndio maana msimu huu nimekwambia kuna mtu aliovuna ubingwa na kuna mtu aliovuna kelele. Sasa aliovuna ubingwa ni mimi hapa. Ndio maana nimekwambia sajili hizi sisi waga tukurupuki. Tumemwona hata ndugu yake kule sasa hivi wale wauza juisi wale. Sasa hivi wanapishana wenyewe kwa wenyewe. Mara huyu anasikia sijui kaenda Laja, sijui kamchukua mchezaji kutoka Laja, lakini kimwangalia yule mchezaji wanasema amemchukua Laja sijui Laja Casablanca. Na muona yule anacheza daraja la kwanza kabisa yule. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wale wenzetu wanasajili, nimekwambia wanasajili kwa muhemko.
Jibril Sila wa Azam FC.
Nimekwambia hivi, ya bwana, kwanza unapomsajili mchezaji Angalia kwanza ana goli ngapi na anatokea anacheza ligi kuu ya timu ya nchi husika au anacheza daraja la kwanza. Yule mchezaji mimi nimemwona wa kawaida tu yule wazamu yule. Nimemwona mchezaji wa kawaida tu akia Mungu yule kule kwao nimefuatilia nasikia anacheza daraja la kwanza. Ukija kwa huyu mwenzake huyu, ndio maana nikwambia kule sasa hivi wanapishana wenyewe kwa wenyewe kule. Huyu ndugu yake mtoto wa Mudi huyu amekuja kumleta mchezaji anaitwa Oneni. Unaona sasa utofauti huo? Anaitwa Oneni. Sio Onana, wewe unaongeza wewe, anaitwa Oneni. Sasa Oneni ile ukiirefusha unapata jibu sahihi. Oneni walivyokuwa wazembe, anarudia yale yale matatizo. Unaona bana? Ukija kumwangalia huyu mchezaji waliomsajili tena lini jana, sio amemuokotea wapi maskini? Wanasema
Au bin Kramu.
makamu si makalamu sijui.
Anaitwa Au bin Kramu.
Nasikia amemtoa Seki Memosa kule. Sasa huyu mchezaji nakumbuka ngoja.
Alipotoka Aziz Ki.
Sasa huwezi kulinganisha level za Aziz Ki na yule bwana.
Wametoka timu moja.
Nimekwambia ndugu.
Aziz Ki ametoka ASEC Mimosas, akaja Young Africans. Au bin ametoka ASEC Mimosas amekuja Simba.
Hivi yule mchezaji kwenye hili kombe ambalo mimi nimetoka juzi juzi nimetolewa kwa kanuni. Hivi mchezaji Nesa ameshiriki michuano ya shirikisho huyu. Sasa wale watoto wa Mudi nikiwasikiliza kauli zao walikuwa wanasema kwamba kombe wanaoshiriki Yanga ni kombe la Luza, sisi sio wazi yetu. Alafu hao hao watoto wa Mudi wanaenda kumchukua mchezaji aliotoka kucheza kwenye kombe la nini? La Luza. Ndio maana nimekwambia, unajua mtu anapozungumza, hebu msikilize kwanza kauli zake, alafu naangalia muda aliozungumza ni muda gani. Ni kama ni asubuhi kanywa chai kashashiba, ndio maana maneno anamtoka. Ni kama ni mchana kala ugali kashashiba, maneno anamtoka. Na kama ni jioni basi kashakunywa pombe moja inaitwa Rubisa au Mkangafu au Wanzuki au Ulanzi. Kwa hiyo mchukulie kama alivyo. Ni labda niwakumbushe kitu watoto wa Mudi. Unajua wanapotaka kushindana na Yanga, wasikilize kwanza vilio vya mashabiki, wanataka mchezaji gani. Sasa nawarudisha viongozi hawa watoto wa Mudi. Unaona bana? Nakumbuka kwenye mechi ya Taifa Stars. Baada ya game lile kuisha, kuna nyimbo zilikuwa zinasikika pale. Na nyinyi waandishi habari mlikuwepo pale. Tunamtaka Adebayo. Tunamtaka Adebayo. Sasa wale watoto wa Mudi walikuwa wanaimba pale kwamba wale mapenzi yao na muonekano wao na kutaka kuboresha kile kikosi.
Uliimba nini Sheikh?
Waliona kabisa kwa misimu ambayo tumevunja rekodi sisi hapa, wanamtaka Adebayo ili aje awanyanyue nyanyue, sio kubeba ubingwa, ili aje awanyanyue nyanyue. Maana mimi najua misimu 6 mfululizo nafasi ya pili. Hiyo watake wasitake nafasi ya pili. Sasa wakaona bora mchukua Adebayo labda kidogo atawanyanyua nyanyua. Sasa mwisho wa siku wala kina chakubanga kuja kuchungulia, Mudi kashakimbia timu ile kaiacha, hawana hela ya kusajilia. Mwisho wa siku anadondokea kwa nani sasa? Kwa huyu mchezaji anaitwa Oneni. Unaona sasa utofauti huo. Kwa pesa ya kusajili wachezaji hawana. Sasa tumewaacha kwanza wapishane. Tumeona sisi tumeanza na uchaguzi wa ndani, wao wameanza na usajili wa nje. Mimi nimeanza na Kibabage. Si ndio hivyo bwana? Nimekuja kumaliza na mchezaji aliyomtupa, sio wamemwacha, yani yule wamemtupa.
Nani?
Mkude.
Mkude mmemchukua?
Kashamaliza kazi. Kwa sababu unajua mpaka mimi nahakiki kwamba mchezaji yupo ndani na klabu, nahakikisha kabisa pale chini kuna wino, kuna karatasi, pembeni kuna
Umeshuhudia wewe Mkude akisaini?
mimi nina app ya Yanga. Yaani mimi ikifika usiku pep, mimi naingiaga kwenye app ya Yanga. Ndio maana mimi nasemaga huwaga sisikilizi hizi kelele za mtaani. Yaani wale watoto wanapopiga kelele, mimi mwenyewe nikiwaga majoe kule, nikisikia wanapiga kelele nasikia wafu washafufuka huko. Na kama unavyoona wanapiga kelele wale wenda azimu, nasema hawa wafu washafufuka. Mimi ikifika jioni, mimi ni mwanachama ujue. Na kuonyesha kwamba ni mwanachama natembeaga nao kabisa.
Unatembea nayo kadi yako.
Hii huwaga napata taarifa kabisa kupitia
Hem tuone. Mashaka Kapinga bana, hii hapa kadi bana wanachama Ya mwaka gani?
hiyo hapo. Mwanachama hai. Hii juzi tu hapa, hii yenyewe kabisa hii. Unanunua tiketi, unafanyeje humu? Na hii iko hai ujue. Unaona? Kwa hiyo mimi nazipata taarifa kupitia hapa.
Bana hii picha ilikuwa hapa hii safi.
Na unaona? Kwa hiyo mimi nazipata taarifa kupitia hapa nikiwa kama mwanachama, sajili zote zinazoendelea. Ndio maana nimekwambia wachezaji ambao na uhakika nao mpaka sasa hivi kwenye ndani, wachezaji wa ndani ni huyu Kibabage pamoja na Jonas Mkude waliomtupa, sio wamemwacha, wamemtupa. Sasa sisi tunamheshimisha kutokana na mchezaji yule ni mkongwe, amedumu kwenye ile klabu miaka kede wa kede, itakiwa wamwache kwa heshima. Wao wameenda wamemtupa kule, unaona bana. Nasema madhambi yale ya kumtupa yule mchezaji yatawarudia. Sisi tumemchukua, tumempa kandarasi ya mwaka mmoja. Sasa nakuja kuonyesha kwamba nipo kwenye timu kongwe, timu ya makombe, na ndio maana anamcheka hata mwenzake aliyopishana na medali za kafu ameenda kule, lakini tumesema kwamba yule bwana acheni ligi ianze. Mdomo wangu Mashaka Kapingo, Mwenyezi Mungu nifundishe kunyamaza, mdomo koma we.
Mungu akupe kifua.
Naomba Mwenyezi Mungu anifundishe kunyamaza, mdomo koma we. Bwana, yule mtoto alopishana na Yanga, yule Yanga inabeba ubingwa, inabeba Golden Denifu zile za kafu kule. Bwana, acheni ligi ianze. Yule mtoto msipomkuta nafunga madishi ya Azamu. Jamani, nimekaa hapa. Kuna watu wanambeza sana Kibabage. Unajua Kibabage ukimwangalia umri wake, unamchukua Feisal, ndo ule umri wa Feisal. Alikuwa anamjua Feisal nani ndani ya nchi? Nani alikuwa anamjua Feisal? Feisal amekuja kuonekana na Singida, tunacheza mechi ya JKU pale nani Chamanzi Yanga, lakini hatukumuona, wakamuona nani Singida. Singida akamchukua akampeleka kule. Kule sasa alokwenda kumuona ni huyu mwanachama wa Yanga, huyu nani huyu nani nani huyu nani huyu Huyu mmiliki anasema
Nani? Nani? Nani Mashaka? Nani? Haji Manara.
huyu mmiliki wa achana na Manara.
Engineer Hersi.
Huyu mmiliki wa Singida Big Star huyu.
Nani? Alikamwe.
Achana na Alikamwe. Nani?
Rivadinho Abiudi.
Hapana. Nani huyu mchezaji? Nani huyu?
Au wewe?
Sio mimi. Nani huyu? Alikuwa waziri wa fedha juzi juzi tu hapa. Unaona bala. Huyu bwana ndo alomuona kule. Akaambia kipindi kile kulikuwa kuna uongozi wa Mshindo Msolwa. Akaambia huyu dogo mkimchukua anafaa. Mshindo Msolwa akamwambia anafaa, chukueni. Unaona bana. Yule bwana Mshindo Msolwa akamwendea Engineer Hersi. Kipindi Engineer Hersi sio rais wa Yanga, alikuwa ni yupo kwenye kamati ya usajili. Kweli Engineer Hersi akachukua maoni ya Msolwa, kweli akamchukua yule dogo. Mwisho wa siku sasa, kama nilivyokueleza, Yanga hiki ni chuo. Mtu akiingia lazima aonekane. Hivi uje ukae na Azizi kikoni usionekane. Ndio ule mtoto ule kapanda boti sasa. Amekuja Yanga sasa. Ndio huyu kaja kukana kina Mayele, akaja kukana kina Ziki. Huyu bwana mpaka Manchester akawa wakamuona, Liverpool wakamuona, Simba, nani wale watoto wa nani wale Azamu wale. Na udendo kwa watoka pale. Udendo kwa unamwagika kama paka unaona kichwa cha samaki. Ndio wakaleta pikinya piki ndio wakamsajili yule. Lakini sasa unakuja kumdharau Kibabage, lakini unashindwa kuvuta picha kwamba Feisal tulimchukua akiwa kama Kibabage. Jamani, kwanza unajua kwanza alikuwa kwenye timu ndogo. Sasa anakuja kwenye timu kubwa. Kwa nini asingae? Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Yanga wa Da Africans kwamba unajua katika swala la mpira kuna vitengo aina mbili. Kuko ndani ya klabu kuna kitengo cha mashabiki na kuna kitengo cha viongozi. Viongozi kazi yao ni kusajili, kazi ya shabiki ni kushangilia, kuipa timu hamasa uwanjani. Unaona bana. Kwa hiyo sasa huyu Kibabage ni mchezaji. Kama muamini watu watakuja kuimba tena. Kibabage ndo huyo huyo, tulomdharau ndo huyo huyo. Jamani, huyo Mkude. Jamani, huyo Mkude. Yule Mkude kama muamini, subirieni ligi ianze. Watu watakuja kuimba tena hapa jamani. Ndo huyo huyo, ndo Mkude, ndo huyo huyo. Jamani.
Mashaka nimekupata uzuri. Nafikiri tuko kwenye kumaliza maliza. Nataka tufanye kitu kimoja. Nikupe mic uage wadau wa Mpenja TV hapa tuondoke.
Kwanza nitakuwa sina shukrani. Kwanza nitakuwa sina shukrani nikiwa kama Mashaka Kapingo, rais wa Hehe wote Tanzania. Anayeniwezesha mpaka nafika kwa Mpenja TV hapa na pamoja na mnaniona na ngalangala kuvaa jezi ya Golden Denifu na kupuliza vipenga kwamba mashabiki naombeni nendeni mkachukue jezi Super G. Si hapo ukienda hata kule benki unapata mkopo, yani hauhitaji barua ya mjumbe, si ya mwenyekiti, si ya nani. Hii yenyewe ni zamana tosha kabisa kuweza kujipatia mkopo wako benki. Kwa hiyo sasa anayenifanya mimi nang'ala, Vivan Boy, nani anasema mjua Vivan Boy aka mdogo wake mimi Chui. Na kuna mwamba mwingine anasema kila mechi ya Yanga mikoani we wapi wapi, anasema nitasafiri. Huyu mwanachama wa Yanga anaitwa Lenadi Likadi, yuko pande za Morogoro, anasema kila mechi ya Yanga lazima niende. Kwa hiyo sasa niwaambie mashabiki, mkiniona mikoani sitokwenda kwa nguvu zangu, bali nitakwenda kwa nguvu za kina Vivan Boy, nitakwenda kwa nguvu za kina Lenadi Likadi, mwanachama wa Yanga. Kama unavyoeleza, Yanga ina masponsa, na ndio maana Yanga inavyotoa jezi za Golden Denifu ambayo litakuwa iuzwe labda 200,000 300,000, lakini kuna masponsa wanatoa mzigo kule. Sisi mashabiki wanachama wa Yanga basi tunapunguziwa ile bei nafuu kutoka 200,000 300,000 tunauziwa kwa bei nafuu 40,000. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, msisikilize kelele za wale wafu washafufuka, wanakuambia ameleta wachezaji, we mwambie kwa kikujibu kwamba tumemleta ombeni oneni, waambie tunamtaka Deba, wewe mlomtupigia kelele. Oh, tumemleta mchezaji mwingine. Waambie bwana tukutane msimu ujao. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, mimi rais wa yote Tanzania, naambia mkae mkao wa kula. Tumeshatambulisha wachezaji wawili, bado wachezaji wawili wa kigeni. Baada ya hapo naomba tukutane Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya jamii. Kama Mimi mwana Yanga nina kadi ya wanachama. Shabiki, unasubiri nini? F24, kadi ya shabiki F12. Mwanachama wa Yanga, usisikilize kelele za wafu. I'm coming, kachukue kadi yako, chukua jezi ya Golden Denefu, alafu tukutane msimu mpya wa 2023-24, alafu tuwaulize hapo vipi, lazima itikie.
Ni Mashaka Kapinga, tangu tumeanza mpaka kufika ukomo unamfahamu ni mzee wa Utopolo. Nikushukuru sana mwana michezo uliokaa na mimi mpaka kutamatisha. Nimeenjoy binafsi, wewe sijui pia utakuwa umeenjoy, matumaini kwamba umefurahi pia tangu tumeanza mpaka hivi tunamaliza. Naitwa Hussein Mchomu Diego, picha na Paul Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kukupa huduma bora. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.